PDS Zanzibar TV for community change.
Mamlaka na taasisi za usimamizi wa biashara na masoko wametakiwa kuhakikisha wanatatua changamoto za bidhaa mbalimbali katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ameeleza hayo katika ziara ya kuyatembelea masoko Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa lengo la kuona upatikanaji wa bidhaa mbalimbali hususan katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawataka wafanyabiashara kuhakikisha unafuu wa bidhaa hizo ili wanunuzi waweze kuzimudu.
Madhumuni makubwa hii ziara ni kuona hali ilivyo kwanza kwa ujumla ya upatikanaji wa bidhaa mbalimbali, lakini sio tu ya upatikanaji wa bidhaa, lakini na bei zake, na wapi tuna changamoto, wapi tunaweza tukajipanga tukaimarisha hali, wapi tunaweza tukajipanga hali ikawa nzuri zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna maeneo ambayo kama serikali tunahitaji kujipanga. Kwa mfano kama katika suala la nazi. Suala la nazi ukitizama kwa mazingira yetu tunaona kwamba tunayo au yapo mambo ambayo tukifanya tunaweza tukarudisha nazi upatikanaji wake ukawa mzuri zaidi. Sasa hali hii tuliyoiona inatusaidia kujua vipi na wapi na namna gani tujipange kama serikali. Lakini pia kuna masuala ya gharama za uingizaji, kuna masuala ya usafiri. Kama leo kila unapopita kuna tatizo pengine la ndizi, la nazi. Sababu kubwa ni usafiri. Kwa hivyo sisi kama serikali lazima mambo haya tuyachukulie hatua. Lakini pia wakati huu ndio wakati ambao wa kujipima sisi kama serikali, wapi tunafanya vizuri, wapi kuna changamoto tuzifanyie kazi. Kwa hivyo ziara hizi tutaendelea nazo kwa sababu zinatusaidia baada ya hapa yale ya kwetu, ya mikoa, ya wilaya, ya wizara wenyewe wanayaona wanashughulikia. Lakini na yale ya ngazi ya kiserikali na hasa kwa yale ambayo yanahitaji mashauriano, basi haya tunachukua. Na ni kweli kwamba moja katika azma ya Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba hali ya maisha hasa kipindi hiki cha Ramadhani ni kwamba inatengamaa. Kwa hivyo hii inatupa fursa ya kujionea na kuweza kushauriana namna gani na hatua gani tuchukue ili tuweze kuyafanyia kazi haya. Baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba yale tuliyoyaona tutayachukua na kuyafanyia kazi, lakini na yale ambayo yanahusu mmoja mmoja, basi ni wajibu wetu kuyachukua na kuyafanyia kazi.
Kwa upande wake, Waziri wa Biashara na Maendeleo na Viwanda Omar Saidi Shaban amesema changamoto zinazopelekea baadhi ya bidhaa kuwa na bei kubwa, wizara itazifanyia kazi ili kuwepo na unafuu wa bidhaa hizo.
Masoko haya ndio uwanja wake, lakini kuna biashara humu zinatendeka, na vikipanda bei maneno yanakuja Wizara ya Biashara, haendi ofisi za mikoa. Tunalo neno la kusema. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, nakushukuru kwanza pia kwa uamuzi wako wa kuamua kutembelea masoko, kujionea hali ilivyo, upatikanaji wa bidhaa, bei zake, na kama ambavyo umeona na tumeshuhudia sote, zipo changamoto zilizoelezwa zinazopelekea baadhi ya bidhaa kuwa na bei ambazo haziko stable, na changamoto hizo tumezisikia na sisi tutazichukua kama ni sehemu ya kuzifanyia kazi ili bei ziweze kuwa stable, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwafanyia wepesi wananchi.
Ziara hiyo ya masoko iliyoambatana na viongozi mbalimbali ambayo ilianza katika soko la Shimoni, soko la Kibandamaiti, soko la Malindi na kumalizia soko la Darajani mjini Unguja. Amina Ali, PDS Zanzibar TV.
PDS Zanzibar TV for community change.